Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuzungukwa na wengi na wengi walimkubali na kumhurumia. Yetu sisi tunaishi na watu lakini hatutamani mafanikio yao tukiyaona. Tunaishi na watu hatutamani kule kuinukia kwao, kule kupendeza kwao katika jamii. Tunahisi wakipendwa na jamii, wakionekana na jamii, watajulikana zaidi kuliko sisi. Hiyo ni kasoro, hasa viongozi. Wapeni nafasi mnaoishi nao, wapeni nafasi mnaosaidiana nao katika majukumu. Na ndio ilikuwa kanuni ya Bwana Mtume. Alilea vipaji na kuhakikisha kila mtu amemuweka sekta anayohusika na anayoimudu kwa kupitia kile kipaji chake. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammad.